Miracle Center Tabata Chang'ombe, chini ya mtume wa urejesho Peter Nyanyaga linakuletea.
Siku tatu kila wiki za maombezi na unabii wa papo kwa papo ni kila siku ya Jumatano saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana na kila siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana, bila kusahau ibada kuu Jumapili hii ya miujiza na maajabu na maombezi na unabii wa papo kwa papo.
Tumemwona Yesu wa RGC. Huyu ndiye.
Radosa bahande rekijo briandosa. Radosete bohosa riosa darijo. Samahande rekijo dorusa. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Nasema ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye na uweza, ni wewe. Asante Baba, katika jina la Yesu, mtoto wako nimesimama katika madhabahu hii ya RGC Miracle Center. Kuna neno ambalo Bwana unataka kusema na watu hawa, nitumie kama chombo chako, lakini Baba, ninanyamazisha ufahamu wa ibilisi ukanyamaza kimya, ili mtu huyo aweze kusikia kile ambacho Mungu amekusudia aweze kusikia leo. Baba, ninaomba kila aliye mahali hapa, sikio lake Bwana lipe kibali cha kusikia vizuri kabisa, kupitia jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na mtu mmoja na aseme amen. Yaweza kuketi kiti chako pale. Haleluya. Tuingie kwenye Biblia zetu. Tuingie kwenye Biblia zetu, kila mtu anyanyue Biblia yake mahali ilipo, na tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, nitakwenda kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza, lakini ni Yohana 9. Nitaanza kusoma mstari wa kwanza na kuendelea. Haleluya. Tufungue tu Biblia. Ni Yohana inapatikana kwenye kitabu Agano Jipya. Agano Jipya ndipo na kitabu cha Yohana. Kwa kutoka Mathayo, Marko, Luka inafuata Yohana. Mathayo, Marko, Luka inafuata Yohana. Hapa ndio kuna kitabu cha Yohana Mtakatifu. Haleluya. Tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 na ule mstari wa kwanza. Nitaanza kusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, na alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu ama wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Mstari wa 3 unaendelea. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Muda nilipokuwa ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kuyasema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope machoni. Mstari wa 7 anasema, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi akiwa anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu kanawe. Basi nikaenda kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Naye ilikuwa siku ya Sabato hapo Yesu alipofanya tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo haku. Mstari wa 10, naomba nirudie mstari wa 15. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akamwambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakuwezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na kutengana kati yao. Mstari wa 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje kuhusu habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakuamini habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakamuuliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sisi hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizani yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Haleluya! Yeye ni mtu mzima, anaweza akajisemea mwenyewe. Leo ninafundisha somo lenye kichwa kinachoitwa muujiza wako uongee. Haleluya! Muujiza wako uongee, ama muujiza wako unaweza kuongea. Muujiza wako unaweza kuongea. Hilo ndio somo ambalo Bwana amenipea kulifundisha katika wakati wa kumiliki na kutawala, ya kwamba muujiza wako unaweza kuongea. Muujiza wako unaweza ukawa na sauti ya kusema. Nataka nikwambie katika somo hili, watu wengi wamekuwa wakisema kwa habari ya miujiza ambayo Mungu amewatendea, lakini kitu cha ajabu, miujiza ambayo wametendewa ni miujiza ambayo inakaa ndani ya mtu ndani yake, na huo muujiza unakosa sauti. Ni muujiza ambao yeye mwenyewe anaweza akaushuhudia, lakini watu wengine wanaweza wakashindwa kuona, kwa sababu ni muujiza ambao umekosa sauti. Ni muujiza ambao ndani yake umekosa macho. Ni muujiza ambao ndani yake umekosa masikio, lakini ni muujiza ambao ndani yake umekosa watu wengine kusikia na kuongelea.
Lakini leo Bwana amenipea neno ya kwamba kuna muujiza ambao anaenda fanya leo kwenye maisha ya mtu mmoja, na ule muujiza utasababisha watu wengine waongee, wala sio wewe utakayeongea. Lakini yale ambayo Bwana atayafanya yatapelekea watu waseme, yale ambayo Bwana atayanena yatasababisha watu waongee. Unajua kuna mambo ambayo Mungu amewahi kuyafanya kwako, kuna mambo mengine ambayo watumishi wa Mungu wameyafanya kwako, lakini yalikuwa yamenyamaza kimya, yalikuwa yametulia kimya, yalikuwa hayawahi kuongea, yalikuwa hajawahi kusema. Lakini Bwana aliyeniita atatenda muujiza leo ambao kila mmoja atasema hakika ni Bwana amefanya. Maana kile Mungu anafanya macho ya watu yataona, kila ambacho Bwana atafanya masikio ya watu yatasikia, kila ambacho Bwana atafanya wewe utanyamaza kimya na Bwana atasema, wewe utatulia kimya na Bwana anasema. Kama kuna mtu ambaye yuko mahali hapa anahitaji muujiza maisha yake, na angepiga vigelegele vya juu na kusema, Baba, niko hapa, ninahitaji unitendee muujiza ili watu wengine waone. Sema amina. Nataka nikuambie kuna miujiza ambayo watu wameendelea kuiona wakiwa ndani ya maisha yao, lakini kuna miujiza ambayo majirani zako hawajaiona, kuna miujiza ambayo ndugu zako hawajaiona, kuna miujiza ambayo bosi wako hajaiona, kuna miujiza ambayo marafiki zako hawajaiona. Hiyo ni miujiza ya imani, lakini sio miujiza ya matendo. Tuna watu ambao wameingia makanisani wanatembea na miujiza ya imani, wamepoteza miujiza ya matendo. Huyo ambaye nimemwongelea mahali hapa hakutendewa muujiza wa imani, hakutendea muujiza kwa utapata kesho, hakutendea muujiza ambao utatokea mwezi ujao. Hao ndio watu ambao tuko nao makanisani leo, wana miujiza ya kusubiri, wana miujiza ya imani, wana miujiza ambayo wanategemea watapona kesho. Yesu niliye naye haponi kesho, ila yeye anasema wakati uliokubalika ndio sasa, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo kuna muujiza utatokea, muujiza utaongea, muujiza utasema, muujiza utakutambulisha, muujiza utabadilisha historia ya familia yako. Piga vigelegele kama vipo, ongeza makofi ya shangwe kama yapo, maana kuna muujiza ninataka ambao Yesu afanye maishani mwako, muujiza ambao wale waliokudharau wamwone Bwana akifanya makuu, wamwone Bwana akibadilisha maisha yako. Nataka niongee na watu waliosema amina, nataka niongee na watu waliopiga vigelegele, nataka niongee na watu wanaosema amina. Hao ndio nataka niseme nao ya kwamba kuna muujiza unaoweza ukaongea, kuna muujiza unaoweza ukaongea. Kama unahitaji muujiza uongee, inua mikono yako mahali ulipo, alafu piga makofi ya juu, umwambie Bwana, leo ninataka muujiza wangu. Sema ongea. Nataka nikwambie, tuna watu wengi leo makanisani ambao wameokoka miaka mingi, wamepewa kalenda za miujiza, lakini hawajapewa miujiza ya kweli. Wapo watu kwenye huduma za leo wamemtolea Mungu ili wapokee miujiza, lakini miujiza haijatokea. Nataka nikwambie, muujiza ununuliwi, muujiza una promotion, muujiza una promotion. Yesu anapotenda, macho ya watu yanashangaa, masikio ya watu lazima yashangae. Waliosema utaolewa, usiolewe kwa imani, ila olewa kwa harusi ambayo kila mmoja anaiona umevaa shela. Ninatamka mahali hapa, Yesu aiachilie ndoa yako, Yesu aiachilie ndoa yako, Yesu aiachilie baraka yako, Yesu aachilie muujiza ambao yoyote atakayeuona lazima utokee. Huyu mtu alikuwa ni kipofu asiyeweza ona, yani tangu amezaliwa, amezaliwa haoni, amezaliwa haoni, amezaliwa haoni, amezaliwa haoni tangu kuzaliwa kwake. Ninaongea na mtu ambaye umezaliwa kwenye familia duni, ninaongea na mtu ambaye maisha yako umezaliwa na wazazi ambao hawajawahi kuwa na gari, hawajawahi jenga nyumba ya bati, hawajawahi kufanikiwa tangu kuzaliwa. Umeishi maisha ya tabu, umeishi maisha sio na amani, umeishi mahali ambapo Ambayo umeendelea kuishi kwenye maisha yako, wanapaswa kuwa hawa tu au peke yake wanatosha. Wacha nionyeshe maisha yako yalivyo. Angalia watu walivyokaa na mahali hapa, naomba wote muangalie kule, angalia upande kule ambao yupo, angalia nikisema ambaye ni wa kwanza yuko wapi? Ambaye ni wa kwanza mahali hapa? Bila shaka huyu ndiye namba moja, lakini huyu hapa ndiye ambaye yuko namba ya mwisho. Yule yuko namba moja, lakini huyu yuko namba mwisho. Kuna watu ambao miujiza yao imekaa namba mwisho na wengine imekaa namba moja. Yaani wakija kanisani, nataka niongee na wewe. Umeingia kanisani, manabii wakitabiri wanawatabiria wengine, lakini wewe wanakupita. Wanaongea juu ya wengine, lakini wewe wanakupita. Lakini leo nimemwita Yesu atapowazuru wengine, wewe uwe namba moja, wewe uwe namba moja, wewe uwe namba moja. Sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo ni namba moja. Wacha nikwambie, amekaa namba moja, lakini amekaa namba zero. Hii ni namba ambayo hajakumbukwa. Umehamia makanisa yote, unajua wewe, umefanyiwa ibada zote, unajua wewe, lakini bado anakuweka namba mwisho. Lakini leo kuna jambo linabadilika. Nasema nibadilishe ama nisibadilishe? Hawajaelewa wale. Nasema nibadilishe ama nisibadilishe? Nasema nibadilishe ama nisibadilishe? Elewa, nikibadilisha maisha yako yanabadilika. Elewa, nikibadilika ndoa yako inabadilika. Elewa, nikibadilisha watoto wako wanabadilika. Elewa, nikibadilisha biashara inabadilika. Nauliza, nibadilishe ama nisibadilishe? Wacha nikwambie maisha yalivyo. Huyu mtu amekaa namba moja, lakini huyu amekaa namba mwisho. Hii ni namba ambayo najua umetembea nayo. Umeingia darasani ulikuwa wa mwisho, umeingia kwenye biashara umekuwa wa mwisho, umeingia asubuhi umekuwa wa mwisho. Hata ulipoenda kwenye interview walikupa namba ya mwisho. Mimi sijali namba umekupea, lakini wacha nikuoneshe kila ambacho Mungu atafanya muujiza leo. Wacha nikuoneshe ama nisikuoneshe. Waliotaka kuonesha wangepiga vigelegele. Sasa wacha nikuoneshe, amekaa namba mwisho, lakini Mungu anavyotenda muujiza, Mungu anavyotenda nini? Muujiza. Ninaomba wote mlio hapa, geuka, geuka basi, anze kugeuka. Angalia mambo yanageuka, angalia mambo yanageuka. Aliyekuwa namba mwanzo amekuwa namba mwisho, aliye namba mwisho. Ay. Mambo yamebadilika, mambo yanabadilika, mambo yatabadilika. She wasn't the last person, but she was the first girl here. But when he turning around, and I go turn around, and when she turning around, she become the last one, and she become the first one. Piga vigelegele wewe. Ningalikuwa wewe ningesimama, ningesema ninageuka, ningesema ninageuka, ningesema ninageuka, ningesema ninageuka, ningesema ninageuka, ningesema ninageuka. Hallelujah. Let me tell you one thing in your life. Kuna watu wamekupea namba mwisho, lakini hawajui kuna siku utakutana na Yesu ambaye atabadilisha historia yako. Yeye akisema turn around, sema ninageuka, sema ninageuka, sema ninageuka, sema ninageuka. Yaani unapogeuka kuna mambo sema ninageuka, sema ninageuka, sema yeah, sema yeah, sema ninageuka. Inawezekana familia yako wachawi wameigeuza leo kwa niaba.
Mmoja ambaye watoto wake wanafeli. Yuko wapi mtu ambaye watoto wake wanafeli? Yaani ni kwa imani. Inawezekana mtoto anakuwa wa mwisho darasani, lakini kwa niaba ya mzazi yoyote, kwa niaba ya wazazi naongea nao, sema leo ninageuka, sema leo, sema leo, sema leo ninageuka. Haleluya! Watapata tabu sana mwaka huu wachawi. Haujaelewa. Nasema watapata tabu sana. Wangapi wanataka wape wachawi tabu leo? Waliokuloga kuna mahali inabidi wapate tabu sana. Sema watapata tabu sana. Unawapenda, sema watapata tabu sana. Sema watapata tabu sana. Unamwambia nani? Mimi au unamwambia wachawi? Hujawaambia, ukiniambia mimi unaongea kidogo. Piga kelele mpaka kuzimu ielewe. Sema watapata tabu sana. Haleluya. Haleluya. Wewe nikwambie, maisha yanasubiri mtu ambaye atakwambia geuka. Ukija kanisani usije kuangalia nani anahubiri, uje upokee anayekwambia geuka ili maisha yako yabadilike, anayekwambia geuka ili historia ibadilike, anayekwambia geuka ili maisha yabadilike. Sema fire, sema fire, sema fire. Wacha nikwambie, ni kipofu tangu kuzaliwa, ni kipofu tangu kuzaliwa. Naongea na mtu ambaye uko hapa haujawahi kuanga wa kwanza darasani. Naongea na mtu ambaye hajawahi kumiliki hata 100,000, hajawahi kumiliki 1,000,000. Najua kuna watu wamekutabiri utapata milioni, lakini miaka inakauka milioni haishi. Lakini by force, by power, by tsunami, leo sema nageuka, sema leo lazima nigeuke. Kuna mambo usipokubali kugeuka yatabakia vile vile. Nataka nikwambie, naongea na mtu ambaye ameombewa kuolewa, tangu umeanza kuombewa kuolewa bado wanaokuona ndio wanakuchukia. Huo ni muujiza wa imani. Ninaongea muujiza unaoongea. Sema muujiza unaoongea. Wangapi wanataka muujiza unaoongea mahali hapa? Hey. Wangapi wanataka muujiza unaoongea? Sema nataka muujiza unaoongea. Nani kwambie? Unaweza kuketi tu kama unasikia kuketi. Hallelujah. Angalia muujiza unaoongea uko namna hii. Hallelujah. Look these people, I'm talking with them. Angalia naongea na hao watu. Hallelujah. Muujiza wa Mungu unapokuja kwenye maisha yako, kama ni wa kwako, sio fake. Kama ni wa nani? Ni wa kwako. Hallelujah. Hakuna mtu ambaye hataona. Huyu kipofu alikuwa haoni, hakutendewa yeye. Hallelujah. Hakutendewa yeye, bali kila mtu aliyekuwepo on that place, anayemjua yule mtu alimuona kwa macho yake, anafanyaje? Anaona. Mungu akupe neema katika muujiza wa kweli. Angalia hao watu, angalia sasa, wakikaa hivi hauwezi ukajua namba yako ni ngapi. Hallelujah. Kwa sababu inaweza ikaanza kule au inaweza ikaanza huku, lakini kwambia wakigeukia kule, angalia kule mama, angalia kule. Usibabaishwe, awe ni dada yako amekuwa wa kwanza kufanikiwa. Sijasikia amina, sijasikia amina fulani. Unajua amina maana yake na iwe hivyo. Unapoona neema unabii wako inapita, usinyamaze kimya, lazima uipigie kelele na kuidaka, sema I receive. Na hiyo ndio moja kati ya matatizo ya watu kanisani. Muujiza wake unaweza ukapita akauacha. Na ndio maana kila siku tu Jesus is around the corner. We don't find the Jesus who is around the corner. We need to find Jesus ambaye anaonekana, anasikika, anapatikana. Sema amena. Na nikupe siri, kutolewa mapepo haimaanishi muujiza umekuja. Haleluya. Ndio maana kuna watu wanakemewa pepo lakini bado mateso yamebakia pale pale.
Swala sio kutolewa mapepo, swala sio kuanguka anguka, swala ni kumwambia Bwana, uliyetenda kwa wengine ninaomba utende na kwangu, uliyebadilisha wengine ubadilishe na kwangu, uliyewaokoa wengine uniokoe na mimi. Ndio nikwambie. Sasa inawezekana kwenye familia yako, your brother or your sister or any kind of your relative in your family amekuwa ndo mtu mwenye kiburi. Mwenye nini? Mwenye kiburi. Mimi ndio hii familia naisaidia, mimi hapa ndio mwenyewe mwenye kila kitu. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie unajua ukielewa wewe ni Yusufu. Mwambie ukielewa wewe ni Yusufu. Yusufu alikuwa yuko nyuma. Hallelujah. He was here. Brothers wako kule mbele. Ukiwa Daudi, you don't fear anything. Daudi ni mtoto wa mwisho. Kazi yake yeye ni kuchunga kondoo. Lakini kaka zake wako tayari wameanza kutembea kwenye baraka. Tayari wameanza kufanya kazi. Tayari wanapokea mshahara. Tayari wanapokea kila kitu. Ninataka niongee na mtu mmoja kwa unabii huo. Haijalishi rafiki zako wote wameanza kupokea mishahara yao, lakini wewe ni Daudi wa familia, wewe ni lango la familia. Sema leo ninageuka. Sema leo ninageuka. Maisha yanapogeuka, Daudi lazima awe mfalme. Maisha yanapogeuka, Yusufu lazima awe waziri mkuu. Maisha yanapogeuka, lazima jina la Daudi litajwe na watu wote. Haleluya. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwani nikupe siri moja ambayo unielewe vizuri. Kwenye maisha ya rohoni kuna vitu vitatu ambavyo inabidi uvielewe. Sema vitu vitatu. Sina ubao hapa ningekuonesha, lakini natumia tu vidole vyangu nielewe. Haleluya. Hebu nitazame vyema. Kuna vitu vingapi? Vitatu. Kuna kitu cha kwanza, kuna kifungo kinachoitwa deep. Sema deep. Alafu kuna kifungo kinaitwa deeper. Alafu kuna kifungo kinaitwa deepest. Kuna vifungo vingapi? Vitatu. Hivyo vifungo havitatoka kwenye maisha yako. Ukiwa na kifungo kinachoitwa deep, lazima umpate mtu mwenye neema inayoitwa deeper. Sema deeper. Unapokuwa na kifungo kinachoitwa deeper, unatakiwa umpate mtu mwenye neema inayoitwa deepest. Sema deepest. Na unapofungwa kwenye kifungo ambacho ni deepest, this means kwamba unatakiwa umpate mtu aliyezidi kwenye ile neema. Na ndio maana kila mtu Mungu amempa neema ambayo itakufaa wewe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana kwenye maisha yako kuna mambo ambayo unapaswa kuyaangalia. Unapotaka muujiza unaoongea, unapotaka muujiza unaosema, lazima uelewe ni tatizo gani ambalo uko nalo na nani ana hiyo neema ya kukuondoa kwenye shida ama kwenye tatizo ulilo nalo. Na ndio maana shida inakuja hapa leo. Tumekuwa na watu wengi kanisani, wanapoingia ibadani wanasubiri muda fulani wa mahubiri au maombi ndio watakutana na majibu yao. Nasema wewe utakuwa ujielewi, maana Mungu anaweza kuponya wakati watu wanasifu. Mungu anaweza akaponya wakati watu wanaabudu. Mungu anaweza akafungua wakati wa Sunday school. Mungu anaweza akaponya wakati neno linahubiriwa. Kwa hiyo Mungu hana utaratibu wa kuponya. Yoyote unayemuona madhabahuni anaweza kaleta muujiza kwako. Sijasikia amina mahali. Sijasikia amina watu wa pande huu. Unajua shida iko hapa. Tumekuwa na watu kanisani wanasubiriaga muda wa maombi. Muda wa nini? Wa maombi. Hebu simama, inua mikono yako alafu tuanze kuomba. Ndio unaona kila mtu ameweka imani yake kwamba ndio mahali atafanya atapona. Kumbe muujiza wako hauko kwenye maombi wala maombezi. Kumbe muujiza wako wakati watu wanaabudu hapa, ungemimina moyo wako mbele za Bwana, ndio ulikuwa muda sahihi wa Bwana kuyafungua maisha yako. Maana anayeponya ni Mungu, anayeponya ni Bwana peke yake, wala sio mwanadamu. Anayeponya ni Bwana. Sema Pata muujiza unaongea. Ndio maana kama tungekuwa na watu ambao wanajua kutembea na muujiza unaongea, tungetegemea kuona wakati watu wanaimba na kuabudu, tungesikia mtu anatoa ushuhuda. Wakati tunaabudu na kusifu, nikamwona Bwana akiponya maisha yangu kabisa. Lakini kwa nini hatuoni? Kwa sababu tayari watu wengi wamejitune, wamejitengeneza kwenye muujiza wa aina moja. Mungu sio wa aina moja. Mungu ana matirio mbalimbali. Mungu anaweza akaponya Sunday school. Mungu anaweza akaponya kwenye neno la kwanza. Mungu anaweza akaponya neno la pili. Mungu anaweza akaponya kwenye maombi. Mungu anaweza akaponya, ili mradi tu maisha yako yanataka muujiza unaoongea. Jenga imani yako kwa Yesu. Usijenge imani yako kwa wanadamu. Wanadamu hawana mbingu ya kupeleka, lakini Jehova ana mahali atakuweka. Ndio maana akasema mimi ninakwenda kuandalia makao, ili mahali mimi nilipo na ninyi muwepo. Sasa huyu ndugu alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, hajawahi ona, hajawahi kutazama kabisa. Na watu wakimuona yule mtu wanamuona ni kipofu, lakini hawaoni kama ataona. Ilikuwa kama wewe leo unavyoona maisha yako. Kuna wakati unakaa unawaza, hivi kuna siku nitakuwa na gari, hivi kuna siku nitajenga, hivi kuna siku na mimi maisha haya ya kukosa chakula yatabadilika. Mimi ninaongea kama nabii, na neno la nabii ni sheria. Kujenga utajenga, gari utanunua, maisha mazuri utakuwa nayo, mambo yatabadilika, yote unayoyataka. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Lolote ambalo unalitaka lazima Bwana afanye. Anasema napenda ufanikiwe kama roho yako ifanikiwayo. Kuna watu Mungu anakwenda kuwafanikisha jioni ya leo. Naongea na watu ambao wanakwenda kufanikiwa jioni ya leo. Naongea na watu ambao wanategemea kufanikiwa jioni ya leo. Haleluya. Kwenye maisha yangu huwa sibarikiwi na mtu ambaye anaongeaga mambo ya kusema kwa imani nitakuwa na hela. Huwa simwamini yule mtu, kwa sababu imani hiyo haijakuletea kitu mpaka leo. Lakini mimi najua wakati uliokubalika ndio nini? Ndio sasa. Mimi simwamini mtu anasema namshukuru Mungu kwa maombi, nitaendelea tu kupona. Kwani yule kipofu alifungua kidogo? Hapana, alifunguka jicho lote likawa nini? Likawa. Yule aliyekauka damu hainaandikwa kwamba ilikata kidogo alafu kesho kaendelea. No, Biblia inasema alipogusa pindo la Yesu damu yake ilikauka pale pale. Nami nakutangazia leo, muujiza wako usingoje kesho. Muujiza wako sema leo, sema leo, sema leo, ninauhitaji hapa. Unaposogea madhabahuni unasogeaje? Haleluya. Yaani unaposogea kanisani, unajua kuna mambo mawili, manne, matano, sita, kama sio saba. Kuna watu ambao wanaingia kanisani, wanaingia ili waje watuoneshe vile ambavyo wamevaa. Sio kama naendelea. Wanakuja kufanya nini? Kutuonesha vile walivyovaa. Kwa hiyo wakiwa kanisani, haleluya. Yaani wakiwa kanisani wako busy kushikashika sketi, kushika makoti, kushika suruali, wanashikashika nywele. Hao nao ni staili yao. Yaani wako busy, haleluya. Yaani hata kama hasikii kwenda toilet, yaani kwa vile alivyovaa inabidi amke ili aende toilet watu waone vile ambavyo amefanyaje, amevaa. Haleluya. Kuna watu ambao wakiingia kanisani wakisuka nywele nzuri, yani akija kuimba praise and worship hapa, yani kama watu hawaoni nywele lazima ifanye hivi kidogo, yani ili mradi watu waone kwamba ana nywele mpya. Hiyo ni staili ya watu. Hiyo ni staili ya nani? Ya watu. Na kuna staili ya watu ambao huwa wanapenda kujionyesha kanisani. Yaani kama anaona kuna wadada wazuri wameingia kanisani.
Kanisani, yani hata kama sio zamu yake kuimba, utamwona amekuja mbele, hata ashike maiki anaanza oh, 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 oh. Yani ni mradi tu watu waone kwamba anaonekana. Haleluya! Ambia jirani yako wewe ni wa sampo gani? Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu wanaingia na matatizo, wanatoka na nini? Na matatizo. Ngoja nikwambie, yaani kuna watu ambao wakiwa kanisani, hata kama hana shida na mchungaji, lakini lazima ajipitishe tu, aende pale kwa mchungaji, hata apige magoti aseme, baba, hivi nikakuchajie simu. Wewe hiyo ni pepo. Tunahitaji watu ambao wanapoingia kanisani wanatafuta uso wa Bwana. Hao ndio ambao Bwana ana haja na. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, Mungu wakati mwingine ameacha kutenda matendo makubwa kwa sababu tuna watu wa maonesho. Sema watu wa maonesho, watu wa maonesho. Haleluya. Jana alikuwa guest hapa kijana kanisani, urasaka dusa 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 nani? Dusa ndio nani? Dusa. Ndio nikwambie, unajua Roho Mtakatifu akishuka huwezi ukarudia rudia yale yale. Jumapili dusa dusa, Jumatano dusa dusa, Ijumaa dusa dusa. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaposhuka anabadilisha lugha. Haleluya! Sema atmosfia lazima ibadilike. Ndio nikwambie, kanisa ambalo Mungu anakaa ndani yake, anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Bwana anakaa ndani yake? Haleluya! Na ndio maana lazima anasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni kama zimetoka kwa Bwana. Tunahitaji watu waliookoka mahali hapa waseme amina. Wale wanaoenda mbinguni waseme amina. Wasiofanya mambo ili waonekane, wanafanya mambo ili Bwana awaone. Wacha nikwambie, lazima tufikie mahali ili tupate muujiza unaoongea. Lazima kuna mambo lazima kanisani yatoke, by force, by power, by tsunami, by kisulisuli. Lazima tuwazoezoe, lazima tuwazoezoe bila kuangalia sura zao, bila kuangalia wanaonekanaje. Lazima sema la, lazima. Muujiza unaoongea. Unajua sasa hivi nimejifunza kanisani kuna tubini tungine tunajiangushaga makusudi tu. Sio kama unaona kabisa haka nijipeleke yetu, kwa sababu kuna watu wanamuokota. Na nyinyi mnaodakadaka watu wakati mwingine mwache aende. Uone kama hajasimama. Maana anaenda ta wanaangalia. Mtu mtu na pepo, eti na pepo. Anaangalia kuna watu wako nyuma. Haleluya. Wewe mpishe tu apite, mwambie pita, uone kama hajasimama. Unaona akifika pale ameshika taa. Maana muujiza unaoongea hauwezi ukashikiliwa na mtu yoyote. Yule jamaa anataka Yesu amponye. Yesu akamwangalia upofu alionao, akasema leo lazima nitengeneze muujiza. Akatengeneza ile tope ikaleta muujiza. Hata jioni ya leo inatengeneza tope mahali hapa. Wasio na hela wapokee hela yao, wasio na magari wapokee magari yao, wasio na ajira wapokee ajira yao, wasio na vipawa wapokee vipawa vyao. Sema leo, sema leo, sema leo. Kuna mambo tunahitaji muujiza unaoongea, muujiza unaoongea. Haleluya. Umepata tu ka boyfriend, umepigwa pawa, nimepata mchumba.
Kumbe ka boyfriend. Huo sio muujiza unaofanya. Unaongea. Muujiza unaoongea. Siku moja umekaa mwanangu, umekula shela lako. Hapo watu wanasemaga huyu amedoda. Haleluya. Yaani sio wanasema huyu amedoda. Ndio siku unajua kwa nini Mungu wakati mwingine kuna miujiza mingine Mungu akifanya. Hivi nimeongea na watu wangesema amina, ningeongea hivi.
Unajua kuna jambo Mungu akifanya, kuna jambo ambalo Mungu akifanya, wanadamu wanabakiaga wanafanyaje? Wanashangaa. Yaani Mungu kuna mambo akiyafanya, haleluya, yaani wanadamu wanafanyaje? Wanabaki. Inatamka watu washangae baraka yako, watu washangae neema yako, watu washangae miujiza yako. Sema washangae, sema washangae.
Nami nakutamkia leo, kuanzia leo nikwambie wimbo ambao utakuwa unapita nao sasa hivi. Kwani nikwambie sasa hivi kuanzia leo kwenye kongamano la kumiliki na kutawala utakuwa unapita na wimbo huu wa keyboard yupo hapo. Utakuwa unapita hivi. Haleluya. Wa keyboard yupo. Kimbia. Nikuonyeshe kama utakuwa unaimba sasa hivi. Tuimbe au tusiimbe? Adui zako waliokoroga nasema watapata tabu sana.
Watapata tabu sana. Yaani kuanzia leo Mungu akikupa gari, haleluya, Mungu akikupa nyumba nzuri, Mungu akikupa mchumba mzuri,
Utakuwa unaimba namna hii. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu watabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu watabaki
wanauliza, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako. Sema tena. Watabaki imekuwaje? Unamwimbia nini? Sema. Wakati wa kuinuliwa kwako watabaki imekuwaje? Amekuwa gani huyu? Hapo kunatosha. Yaani wanabaki, yaani awe ni dada yako atabaki anashangaa, awe ni mjomba atabaki anashangaa.
Wangapi wanataka kuwashangaza watu kwenye maisha yao? Sijaangalia mikono. Wangapi wanataka wawashangaze watu kwenye maisha yao? Nani kwambie, kuna mambo unajua Mungu anatakiwa afanye. Mungu anatakiwa afanye afanye. Yaani ili watu muujiza unaoongea, sasa muujiza unaoongea. Ndio watu wajifunza leo. Muujiza unaoongea. Mimi sitaki miujiza ya siri. Nataka miujiza unaofanya. Maana huyu kipofu hakuponywa ugonjwa ambao hakuna mtu aliona. Aliponywa mahali hata alipokaa watu wanaulizana, nani amesababisha haya? Nani amesababisha haya? Nani wewe? Huyu si alikuwa kipofu? Anasema najua neno moja, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Naongea na watu.
Nilikuwa nauza mboga za majani, lakini leo nimekaa kwenye duka langu. Yaani kuna mahali ambapo yani watu wanatakiwa waone, alafu waone tena.
Sema Mungu ni Mungu wa historia. Ni Mungu aliyetengeneza nini? Historia. Mtu mmoja apokee historia yake mahali alipo. Nani kwambia? Hakunanga historia inayokujaga umeikalia. Haleluya. Akasema hivi, hakunanga historia. Amen. Hivi leo ukiona hela, ngoja kwanza. Hivi nimehesabu kuta na hela leo. Nimezeta kwenye gari. Ningekuwa na hela kwa mfano, this is the money. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Assume kama hizi ni hela. Hallelujah. Nimeleta vizuri. Alafu nikachukua hivi.
Sawa? Hapo nikafanya hivi. Nani angekaa? Si kila mtu angezoea hivi. Sasa hela ni za kawaida. Muujiza ni wa baraka kubwa kunyanyuka juu.
Na hiyo ndio shida watu wa kanisani. Unakuta nabii anasema pokea, mtu amefanyaje?
Amen. Amen. Amen.
Hela. Nikishika hela hapa nikirusha, hakuna sister du wala brother mimi. Yaani hela inabadilisha atmosphere. Unaona watu wanayumba nazo. Nikienda nazo huku watu wote wakule wanakuja huku. Nikisema napeleka huku watu wote wanakuja huku. Lakini nasema hivi, kuanzia leo Bwana kupe muujiza unaongea. Haleluya. Bwana kupe neema inayoongea. Bwana kupe neema inayoongea.
Ninaona majira ya mtu mmoja kubarikiwa mahali hapa. Haleluya. Ndio nikwambie, yule kipofu alijawahi kuona tangu kuzaliwa, lakini Mungu akafanya muujiza ambao unafanyaje? Unaongea. Ndio nikwambie, kuna mtu mmoja amekaa miaka 38 kwenye birika. Sema miaka 38. Hajawahi kukutana na muujiza. Sio kama watu walikuwa wapiti pale. Wanapita, wanahubiri, wanaongea, wanatabiri, lakini muujiza wake haujawahi kuongea. Alikaa pale, lakini siku moja Yesu akapita, akamwona yule mtu, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Haleluya. Akasema, Bwana, mimi nitaka kuingia kwenye birika, kuna watu wanafanyaje? Wanaingia. Na mimi nakuuliza leo, kupitia neema ya Jehova, unataka Mungu akufanyie nini jioni ya leo? Hiyo ni ya kwako. Haleluya. Yule kiwete alikaa kwenye mlango mzuri. Kwenye mlango nini? Mzuri. Inawezekana hata umekaa kwenye mlango mzuri. Mtu mmoja ataniuliza, mlango mzuri tu. Kukaa kwa dada yako wakati umri umeenda na hufanyi kazi yoyote, ni kukaa kwenye mlango mzuri ambao hukusaidii chochote. Unasubiria dada yako alete chakula ule. Haleluya. Huo ni mlango mzuri, lakini una madhara yake. Kukaa kwa baba yako alafu ufanye kazi kwa sababu baba yako ana hela, ni kukaa kwenye mlango mzuri. Lakini Petro na Yohana walipomuona yule mtu, alipowaona kutoka mbali, alitarajia kupata kitu kutoka kwao. Na wao wakasema neno moja, hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tutakupa. Muujiza unaoongea. Hawakumwombea Baba katika jina la Yesu, miguu iendelee kunyoka taratibu, miguu iendelee kupona taratibu. Hapana, walimwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho ambacho tutakupa. Kwa jina la Yesu, simama, jitwike godoro lako. Hakuna mtu atakusaidia kubeba, wala hakuna mtu ambaye atakuwa na wewe. Tunaingia wote kanisani kuabudu. Inua, twende tukaabudu pamoja. Ni kufumba na kufumbua. Yule jamaa miguu yake ilifanyaje? Ilisimama. Muujiza wake yule jamaa uliongea kwa sababu wale watu waliomuona pale kwenye ule mlango wakashangaa, wanaruka naye wakiwa kanisani. Nami nasema watu waliokuacha nyumbani, kuanzia Jumatatu mtakutana posta kwenye ofisi. Haleluya. Sema mtakutana nao. Maana yule kiwete alikutana nao kanisani, wakashangaa anaruka kama burungu. Sasa huyu jamaa si mlangoni. Mungu amefanya muujiza unaofanya. Mungu amtendee mtu mmoja muujiza unaoongea. Haya, simama. Simama tufanye muujiza unaoongea. Haleluya. Tutengeneze tope sasa. Haleluya. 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 Njoo nikwambie. Anayejua tatizo lako sio huyo uliyekaa naye. Anayejua tatizo lako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni nani ambaye ndani yake? Unajua kuna watu wanapita mbele kama show. Mimi sitaki watu wa show. Nani ambaye ndani yake anasema Nimeonyesha ule mfano. Kuna watu waliangalia, alikuwa mwisho. Kuna mambo unayafanya hayaendi. Kuna biashara unaenda haziendi. Lakini una feel ndani kwamba leo nataka Mungu anifanyie muujiza unaoongea. Kama biashara yako imekamatwa, maisha yako yamekamatwa, lakini unasema kuombewa nimeombewa, lakini bado nikirudi nyumbani naona mambo yanabaki kuwa vile vile. Kama unahisi moyoni mwako nataka nikutane na muujiza unaoongea, kimbia hapa mbele. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayewe. Sema wewe